Kwa shilingi 500.
Mimi nina mimba yangu. Wewe nenda zunguka zunguka huko, ukirudi mimi langu nakuwa nimeshakuandalia.
Basi sawa, umekataa kumsaidia ila wewe kaka poa.
Ana mimba.
Tanzania unapata maji.
Kaka, maji.
Eh?
Maji.
Maji usijali. Nakuja dadangu sasa hivi.
Hayo maji
Dumu moja ni shilingi 500 tu ya Kitanzania.
500?
Na maji ni safi kabisa.
Hana chumvi kweli hayo?
Yaani haya maji yamepimwa sijui na TSB sijui.
Aisa.
Yapo safi kabisa, maji mazuri mamangu. Usiku sasa inabidi uingie ili nione na kupata. Ndio hapa kwenu hapa.
Hapa ndio kwangu.
Umeolewa au ndio mwenyewe kwako tu?
Tunaona mwanangu huyo huko.
Wewe kaongo wewe. Wewe ndo mzaji mtoto mkubwa kama hiyo.
Kwani inashindikana?
Au ndio ile tunasikiaga mtoto kamzaa mtoto.
Kaka. Chenchi 5,000.
Mama, yani wewe ndo wa kwanza.
Basi sawa kaka, nikwambie. Shika hii hela. Utaletea maji siku nyingine kakaangu.
Wewe hana shida mama. Yaani mimi hapa ndo mwenyewe ndo kituo international ya maji. Yaani maji utakayohitaji muda wote, sekunde yote unayapata.
Basi sawa, ningeomba namba yako. Hata nilikuwa na shida ya maji nikupigie unileteaje?
Hiyo sasa dada tena kuna shida. 0 6 7 9 63 46 90.
Haya basi sawa. Nitakucheka.
Haya sawa.
Haya, karibu tena.
Haya asante.
Haya.
Muda wa kipindi. Ngoja nikafundishe kwanza.
Heshima kwa mwalimu.
Marahaba, mjambo? Hatujambo mwalimu. Naomba tukae.
Asante mwalimu.
Sasa kama tulivyo somo letu kwanza ni sasa kama tulivyosoma jana, niliwaelekeza kwamba habari ya magazi juto, si ndio?
Ndio.
Wote tuseme
Magazi juto.
Safi. Mabano, si ndio? Hapa tusema nini?
Gawanya.
Nini? Gawanya. Aha. Tulisema gawanya, eh?
Ndio.
Vizuri sana. Na hii je?
Zidisha.
Zidisha, si ndio? Haya. 10 mara 5 ni ngapi? 10 mara 5.
Ndio pesa wako. Ehe, nimekuona. Njoo, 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 njoo. Haya, njoo, njoo.
Haya.
Ishia hapa kwenye mambo ya zidisha, si ndio eh? Lakini kesho tutaingia kwenye mambo ya kujumlisha, si ndio? Lakini kazi yangu muifanye hii. Monta utaniletea madaftari yangu, si ndio? Kazi yangu ifike ofisini ndani ya dakika 15. Haya, mtukutu twende. Wewe bingwa eh?
Vipi? Niambie. Naomba uje uniletee maji hapa nyumbani.
Oya maji. Oya maji.
Kaka, maji.
Eh?
Maji.
Nimefika mpaka huku na huoni tabu hii.
Bwana njoo nipe maji mie.
Hapa 500.
Unafanya shilingi ngapi bei? Upunguzi kidogo.
Naonja usije ukasema nauza sumu.
Nipunguze basi bei.
500 bei. Biashara bora ufanye na wavulana.
Wewe ndio umekataa hiyo 800.
500 moja.
Haina shida wewe.
Una chombo kingine hayatoshi.
Haya wewe nenda.
Fanya haraka, sijapata hela mimi siku ya leo.
Jamani. Inaonyesha una haraka. Alafu sijui umepita kisima gani hichi.
Kisima kizuri hiki kimepimwa na T4CS.
Sasa hivi unaelekea wapi?
Naenda kuchota tena, yameisha.
Yameisha. Sikia nikwambie. Wewe nenda zunguka zunguka huko, ukirudi mimi yako nakuwa nimeshakuandalia. Umenielewa?
We nipe hizo jero mbili iwe buku. We nizunguke kote huko alafu unaona mambo yako.
Au tumalize mkataba. Nipe namba yako ya simu kwenye Tigo Pesa mimi nitakurushia. Au hiyo nao kazi.
Namba ya simu unataka nini? Nipe hela yangu mimi niende. Unanipa ya chenji.
Kama una chenji unapitia na wewe.
Hii 2000 shika. Hii moja 1000. Hapa hii 500. Jumla 3500 na hii hapa 200 na hiyo 200 tena jumla 400. Hii mdogo wao.
Yaani wewe bwana wewe, yani hapo tu ndo unaponifurahisha mimi. Kwa hiyo sasa nilikuwa nasema hivi, kesho nilikuwa nimwahi. Madumu. Alafu nitakupa shilingi 1000, utanidai shilingi 1000.
Madumu 4. Wewe naye biashara zako.
Ila leo niletee, yani kesho kaniletee maji mazuri, sio kama ya leo. Ya leo yana vidudu tupu yani. Nimenunua mwenyewe sina maji. Haya, safari njema.
Sasa unaweka dawa mipunga hiyo. Haya, asante.
Haya.
Dada mwenyewe.
Karibu pita.
Asante, nishafika kwa pasta hapa.
Karibu.
Bigo na ukimwona. Tayari. Japo nimemwaga mwaga maji kidogo.
Vunja ukimya. Eh. Halo? Mzima. Mzima sijui wewe. Ah, usishangae kwani hata mimi mwenyewe pia naweza kuweka salio nikakupigia. Nyingine najichanga changa na mimi.
We Manywele,
Ah, unajua huyu ni rafiki yangu tu ndo anachota maji. Sasa
Manywele
sikia basi ndugu yangu. Ah, kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie. Maana naona siku zote nimekuwa naendelea kuumia sana juu yako. Alafu isitoshe jinsi mazingira unayoweka yananifanya mimi nizidi yani kuzidi kuwa na homa juu yako. Sina cha kuongea zaidi ya kukwambia kwamba nakupenda. Eh?
bwana, mi naenda zangu, naenda kuchota maji.
Kweli? Nashukuru sana.
Hey, nipo mama, shikamoo.
Sasa kama naye kumbe ulikuwa unanipenda kwa nini huniambii? Eh? Sasa kumbe najua kumbe nawe pia ulikuwa unanipenda. Sasa kwa nini uniambie? Mimi nazidi kuumia sasa nikiangalia jinsi unavyokaa kama mazingira nikikuletea maji hapo basi yani mimi sina hata la kuongea. Lakini nashukuru. Asante. Asante sana. Basi poa. Bye. I love you. Haya. Kila kitu yani jua tu mitego tego hii.
Ehe, baby, kuhusu ile hela. Nitumia kwenye akaunti yangu nguo. Sasa hivi naelekea duka la nguo, nataka nikanunue nguo.
Ah. Kwa hiyo wewe ndo unaenda nani tayari kwa unaenda hapo dukani kununua hizo nguo? Okay. Basi poa, nitakutumia. Usijali.
Naomba unitumie nyingine ili niweke kwenye akaunti yangu.
Kabla hujafika nitakuwa nishatuma maana bahati nzuri ipo kwenye account. Haya, nashukuru, asante.
Mula mula.
Eh.
Hebu njoo niambie mzigo.
Poa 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 poa. Sema
Mzigo 18.
18 hiyo.
Hii mzee upo juu.
Kawaida kawaida.
Shati ya jumla vyote.
Shati 12, hiyo 18 30,000.
Nitakuja 28.
30 ndio chop chop chop.
Safi.
Mula. Vipi Mula?
Safi.
Poa, kwema?
Karibu karibu karibu.
Asante. Nilikuwa nahitaji mbili.
Pole. Haya haya haya.
Mula, na fashion hii imerudi tena?
Hiyo ipo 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 hiyo.
Aisa, nikawa naitafuta.
Yeah.
Unatiga pesa ama?
Eh, iko Tigo Pesa.
Aya, tayari. Umeiona?
Eh, nimeiona nimeiona.
Ah,
Asante.
ah.
Karibu tena.
Aya, usijali mama.
Haya.
Subiri kwanza, shusha pressure. Shusha pressure kwanza dada. Shusha pressure. Ngoja kwanza, ngoja kwanza tuelewane.
Anasoma vizuri sana. Tunamtegemea sana katika shule hii. Lakini unaona shati yake, sketi lake, anavaa ndala. Unaona yani hayupo vizuri yani, malezi unamnyima mtoto. Basi sawa, kulingana na hili kwamba jinyime ndani ya siku tatu, huyu mtoto tutamsimamisha siku hizo tatu. Akija hapa awe analingana na wenzake, anafanana kabisa na wenzake. Ndio taaluma ya shule yetu inavyosema hivyo.
Naomba tafadhali.
Aha.
Naomba umwache tu asome. Mimi siku tatu hizo nitaleta nguo, nitajitahidi atabadilika. Kama sivyotimia ndio nitaruhusiwa kumwachisha, lakini nitajitahidi asome.
Basi sawa. Basi naomba jitahidi sana. Biana nawe unamkumbusha sana kaka pale nyumbani kwamba ubadilike uwe sawa na wenzako, sawa? Ehe, usipofanya hivyo nitakulamba bakola hapa, alafu pia nitakurudisha nyumbani. Umesikia?
Huyu mtoto unamnyima haki yake, yaani anapokuja namna hii, anapojichanganya na wenzake anajisikia vibaya mno, kwa hiyo hawi vizuri sana kimasomo. Kwa hiyo nikuombe, punguza matumizi yasiyo ya lazima nyumbani, ili kwamba umpatie vifaa muhimu kwa ajili ya shule, afanane na wenzake.
Sawa, nitajitahidi kufanya hivyo.
Fanya hivyo.
Saa 8 anafanya nini? Eh? Queen! Queen!
Bema.
Queen! Hebu subiri nikamwangalie chumbani kwake. We Queen! Queen, unafanya nini hadi sasa hivi saa 8 bado hujaamka? Una matatizo gani?
Sina tatizo mama, nakuja.
Queen!
Nimekwambia nakuja mama.
Queen!
Si nimekwambia nakuja mama.
Na wewe njoo huku.
Naye mama bwana, si nimekwambia nakuja.
Wewe nakuona una matatizo sana wewe.
Na matatizo gani mama?
Kwa ajili toka jana unalala unaamka saa 8, leo hivyo hivyo. Una matatizo wewe, sio vizuri hapo ulipo.
Ni uchovu tu mama.
Uchovu gani? Hapana, naomba uniambie mimi, usinifiche, mimi ni mama yako.
Umeanza kunifikiria
Nimekwambia naomba uniambie ukweli. Tena usinichanganye sasa hivi. Wewe hapo ulipo ni una mimba.
na kama si nifanyeje?
Kwa ajili nakuona jana nimepika mboga ile unayoipenda, umekataa kula. Eh? Kwanza unaniona mimi mwenyewe mama yako hapa nilipo. Naomba uniambie ukweli, hapo wewe una mimba.
Ilikuwa hata mboga ile hata haipandi.
Haipandi nini wakati mimi nakuona mama yako? Eh? Mimi ni mkubwa kuliko hata wewe, nimeliona jua kabla yako wewe.
Ndio hivyo.
Nimeshakwambia naomba uniambie ukweli, wewe hapo ulipo una mimba. Kama hutaki basi utaondoka kwenye nyumba yangu.
Mama.
Ndio hivyo nishakwambia.
Mama. Tena ninayo mimba.
Unasemaje? Una mimba?
Ndio mama, ninayo.
Mimba yenyewe hiyo sasa ya nani?
Mimba yenyewe ni ya Manywele mama.
Mume mwenyewe anaonekana muhuni tu.
Hapana mama, si muhuni.
Haya sawa basi nenda kamuite aje leo.
Sawa mama.
Basi haya, nenda sokoni ukanunue mboga.
Sawa mama.
Uswadi. Ya unavyojua mwanangu, siku ya leo kwangu imeshakuwa ngumu sana, lakini wewe mwanangu, wewe sijui umeenda kwa mganga sijui.
Ufanyaje na wewe mambo yako?
Sasa wewe unaona mwanangu kabisa wewe maji unauza tu, mimi mwanangu nakopesha.
Uwezo mdogo wa kuongea na wateja.
Mwambia bwana Oswadi siku ya leo naona kabisa siku ya leo ni mkosi kwangu. Sababu yani inawezekana kila ninapoenda maji, jamani wewe kaka. Kaka kweli nataka maji ila hela yako sina, namkopesha. Huyu namkopesha. Sasa maji haya mimi ndalipa nini siku ya leo ninapokuambia hivi?
Wewe usiwaze ndu.
Yaani mwanangu, elimu yangu sasa hivi nakumbuka sana. Elimu unajua ni kitu cha msingi, na ndio maana yule dogo wangu yule dogo yule. Siku akizingua yani kwenda shule. Ah, mwanangu naweza kumkata masikio.
Si tulikimbia umande, kumbe faida kwetu.
Si ndio nakwambia mshikaji. Mwanangu.
Njoo toe dumu limejaa hili.
Yaani wewe usumbufu bwana. Eh. Unaye msumbufu mteja au nani?
Njoo toe dumu limejaa rafiki yangu.
Ah.
Ah.
Baby, baby, hem subiri kidogo.
Halo baby.
Niambie baby.
Halo?
Eh, nakusikia baby wangu.
Uko wapi? Mimi muda wote nakusubiri wewe tu.
Hiyo nipo kazini lakini nakuja, usijali, nisubiri dakika 3 tu na nakuwa nishafika eneo hilo.
Inabidi uwahi, si unajua tena.
Siwezi kukuweka mpenzi wangu bwana. We ndo mama watoto.
Haya, usiniweke sana.
Siwezi kukuweka mali. Mwa. Oya. Sasa mwanangu.
Wapi unaenda?
Wewe mwanangu hayo madumu utakuja nayo mwanangu, sababu yani mimi ndio hivyo nimepata nani? Dharura hii hapa mwanangu, mimi acha niende kidogo. Unajua shemeji kashaniita sasa hivi anasema Jambo la muhimu sana natakiwa ongee. Sija madumu nikuachie mwanangu. Si utachotea maji?
Nikichota nauza hela ya kwangu pumbavu.
Wewe chota, wewe achotee, wewe chota wauze. Mimi ya madumu nenda hii basi nenda kukimbiza pale kidogo magetoni nini, mimi nikija kwako nitapata madumu. Ukimaliza apeleke nyumbani kama vipi tu, sio shida sana. Sababu naenda haraka haraka mwanangu.
Haya.
Aisee poa bwana. Bwana unajua kipendacho binti. Wanaume lazima
Watakuwa wanawake.
na wewe pia.
Huyu mpuzi kweli anaacha hela huyu. Baby baby, si utamkuta huko huko.
Baadaye bwana.
Haya.
Wewe.
Wow.
Ah, jamani niambie hivyo.
Safi.
Vipi?
Safi na yaani umenikalisha.
Ah, safi.
Hadi nimekoma.
Ah. Ah. Ndio hivyo majukumu, unajua majukumu yetu yamekuwa magumu kweli kweli.
Najua tu. Mbona najali.
Lakini pole kwa kusumbua.
Usijali.
Nini sasa maana naona simu kila muda huyu baby anapiga. Nikifanya hivi simu tena baby anapiga. Ah, shida nini baby wangu?
Unajua nini? Yaani baby. Yaani wewe ulikuwa unapenda mtoto eh? Yaani wewe ulikuwa unapenda mtoto. Sasa nimeshakuwekea.
Sasa umeniwekea.
Mimi nina mimba yako.
Umesema kwamba nini? Una mimba yangu?
Kumbuka baby ulikuwa unasema unataka mtoto.
Ndiyo, nilikuwa nahitaji mtoto, sijakataa, lakini sasa hujaniambia. Sasa mimi mwenyewe unavyojua kabisa maisha yangu niuze maji ndio nipate hiyo hela. Sasa unakuja kuniambia tena na mtoto mimi nitamleaje hicho kiumbe nitakileaje? Na pia kumbuka hii nyumbani itakuwaje?
Unajua nini baby? Nyumbani ndo nimegundulika, nikaona nikupe taarifa mapema.
Kwa hiyo hadi nyumbani wamejua?
Kuna ipo. Inabidi ujiandae kesho uende nyumbani baby.
Tayari yani tayari jela hiyo.
Unajua nini mume wangu? Usijali. Unajua usiwe na hofu sana. Mbona ni mambo ya kawaida. Kwani mimi nasoma?
Usomi lakini sijui itakuwaje huko nyumbani kwenu. Sasa kama ananiita itakuwaje?
Yaani shida tunahisi wa kukabidhi mimi. Sasa unajua hata wazazi wangu sio watu wana mabaya, ni wa kawaida.
Hawanipeleki jela.
Hawakupeleki kwani mimi baby nasoma? Mimi sisomi.
Ah, jamani. Nasikia sasa wewe. Basi usijali. Mimi nitajitahidi. Lakini nitakuja kesho. Nitajitahidi kuja. Kitakachowezekana na kila.
Kweli? Mimi nakupenda nyumbani.
Kweli. Sasa hebu njoo. Yaani unasikia raha sana.
Mimi nipo kwa ajili yako.
Asante sana. Sasa nilikuwa nimekuja hapa hapa wenyewe nakwambia nimeacha madumu pale mtoni. Si unajua tena kazi yetu. Kwa hiyo ndio hili au kuna lingine mimi?
Hakuna lingine, hilo ndio kubwa kwangu.
Sasa bibi wangu, hapa cha msingi sijui utakuwa una chenchi.
Hapa sijatembea sana hela.
Nitaka nikupe angalau kidogo ambacho nimetafuta siku ya leo, lakini sasa ungekuwa hata na 5,000 unipe na mimi nikaisha. Sasa nitaishije?
Mimi mwenyewe sina hata mia ndani. Alafu una masiara.
Sasa sikia. Kweli mimi nilikuwa nahitaji nikupe, lakini sasa mimi mwenyewe sijala, alafu bado nategemea hii hela. Kwa Kwa hiyo sasa nitakutumia kwenye simu kwa sababu nitamani nikupe. Sasa ungekuwa na 5,000 ningekupa. Sasa kama 5,000 hamna, basi cha msingi nitakutumia kwenye simu au nitakuletea pale nyumbani.
Aya, sawa.
Haya, love you.
Kwa hiyo sasa mimi nirudi nyumbani.
Wewe rudi kama ndio hivyo, na mimi mwenyewe naenda kupiga kazi. Sasa hivi itabidi nikajikaze, nikajichange change ili kesho inapofikia nije navo.
Usijali. Kwanza wazazi wako mimi sio wakali kwa sababu mimi si swami. Wala hata pressure Aya, sawa.
Basi haina shida bibi wangu. Wewe nenda.
Bye.
Kweli mtihani. Vipi wewe? Ah, yaani mimi nipo nyumbani hapa ila kikubwa nina shida fulani hivi, nilikuwa nataka nikuone, sijui upo wapi.
Mimi nipo nyumbani.
Basi nisubiri dakika 5 hivi nakuja. Usiondoke basi.
Haya poa.
Ah. Sijui kwanza ataenda kunielewa, sijui ushauri gani atakaonipa. Yeah. Ngoja kwanza nijiandae hapa maana na mimi niweze kuondoka.
Shikamoo kaka.
Ah, marahaba, hujambo?
Jambo.
Mtoto wa shule. Sasa yaani unavyokuwa na mapenzi na kaka. Hata yaani hujaona lile kochi lingine mpaka uje ukae hapa kwako.
Bwana mimi kaka nimependa nikae hapa.
Haya. Niambie za shule.
Kaka, yaani leo tumegewa maswali magumu. Mimi siwezi, nisaidie.
Sasa mdogo wangu, huo unatakiwa huo ndio uwezo wako sasa uonyeshe. Sasa ningekusaidia mimi na maana akili inakuwa sio yako, ni akili yangu mimi. Sasa wewe unatakiwa ufanye ili sasa wewe ndio uonyeshe uwezo wako. Umesikia? Au maswali mimi sikusaidii. Fanya kwa uwezo wako. Ukishindwa mpelekee mwalimu wako ndo atakayeweza kukusaidia, sio mimi. Umesikia?
Sasa sio mwalimu kasa katuambia siku nyingine tukishindwa tuje tuambie hata wazazi watusaidie.
Sasa kutakuwa na umuhimu gani sasa wa kuweka shule na walimu? Eh? Mimi nina mambo mengi ninayofikiria. Sasa tena ningeanza kufikiria tena habari ya maswali yatakuwa unanirudisha nyuma kwa kweli. Wewe labda ingia ndani kapike. Ah, chakula nilishapika. Samani, nilipika chakula. Wewe ingia ndani kachukue tu. Ule mimi naondoka sasa hivi naondoka.
Basi kaka nisaidie kwa leo.
Hivi unaelewa Kiswahili? Eh? Chukua chakula, nenda kale. Kama umeshiba basi nenda kacheze. Nakumbuka kuna kazi za kufanya nyingine hapa. Nimemaliza.
Basi sawa, umekataa kumsaidia ila wewe kaka poa. Na wewe kaka mwenyewe uchanage na wewe au kama hutaki kayanyoe na wewe vipi bwana?
Ah.
Ah, mimi naenda.
Aya, ni kweli mdogo wangu, lakini tatizo ndio sije nikachelewa hapa afu likawa balaa. Ah, unajua. Ah.
Oya.
Oh, swadi, oh swadi, oh swadi. Vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima, karibu.
Ah, safi. Ndio shida hii ya kutokuoa hii.
Umeona mambo yako, ni kweli umeongea pointi, lakini lazima nifanye. Si unajua tena mambo ya msera wangu hapa.
Acha mimi nikae hapa hapa. Yaani nasema namtukana mamba afu sijavuka mto. Sasa nakucheka wewe wakati mimi mwenyewe ndio wayo wayo. Dada mwenyewe hadi atoke shule ndio apike, ikiwezekana mimi nipike. Sasa bwana,
Unajipya.
kuna jipya, sema jipya ni zito ila sio zito sana.
Wewe ongea usiogope, mizi besti wako.
Yaani kikubwa nachotaka kukwambia ndugu yangu, kuna jambo kidogo limenikuta.
Jambo gani nishirikishe?
Ni kweli lipo kwenye upande wa furaha lakini pia na huzuni kidogo, maana Sijui kitakachoweza kunitokea kwa ninakoenda. Ila ukweli ni kwamba nadhani unamfahamu yule shemeji yako. Unamfahamu tena kila siku tunapopeleka maji pale, tulipokuwa tunapeleka maji ndio mdogo mdogo, si unajua?
Ndio.
Sasa mdogo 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 mdogo, mwisho wa siku imekuwa mdogo mdogo kweli. Sasa yule shemeji yako nisikufiche ukweli kwamba ana mimba.
Ana mimba.
Ndio hivyo. Na ndio ile jana alipokuwa ananipigia ile simu ile, wewe njoo haraka, njoo haraka. Nikakwambia bwana, hebu acha kidogo nikimbie niliache. Naenda kule kweli ukweli ndio alikuja kuniambia ndio huo kwamba ana mimba. Na isitoshe sasa sio hapo, haijaishia hapo rafiki yangu. Anadai kwamba kashatambulisha hadi wazazi wake. Kwa hiyo hadi hapa nilipo natakiwa niitwe, nimeitwa niende kwa wazazi wake.
Rafiki yangu, si nilikwambia mambo ya kujichukulia tu juu juu, unaona mambo yako hiyo, unaona sasa. Sasa tunafanyaje hapa? Na unaona hali yenyewe ndio hivi, msela. Sina,
Haya bwana, lakini utanisaidia.
nitakusaidia.
Ah. Yaani sufuria tangia hii Mungu wangu. Ah. Oswali. Haya bwana, mimi tayari hapa nimeshapata yai.
Umekuja.
Fresh.
Kaa chini basi tumalizane au
Sasa nikae ila poa kwa sababu ndio hivyo, lakini nina muda wa kuondoka sky yani sasa hivi ninavyokuambia.
kwa hiyo unataka hii nimepata 10 ngapi? 1 hadi 3 hadi 4. 10 1 hadi 3 hadi 4. Ngapi?
Kama tatu hivi.
Sasa na hii hapa itakusaidia. Maisha magumu haya mwanangu, jichange na upate moja, nenda.
Basi sawa, nashukuru lakini.
Poa.
Haya bwana.
Sasa mbona furaha hamna?
Hamna furaha bwana, kwani vipi?
Haya, nenda basi, fanya vyema.
Safi. Mwanangu mimi kama vipi yani? Tutawasiliana baadaye baada ya kutoka.
Poa.
Haya bwana, poa, ugali wako wewe hata kunikaribisha rafiki yangu. Wewe jamaa mchoyo wewe.
Karibu. Pesa zinakutosha mpaka na.
Nimewambia tokeni, sitaki kuwaona. Kwanza chukua begi lako, sitaki kuwaona. Haya.
Mama, yaani unanifukuza kama sio mwanao.
Toka, nimekwambia sitaki kuona ndani ya nyumba yangu.
Kisa mwanaume ni maskini.
Nimeshakwambia toka. Kwanza unanishusha hadhi.
Sawa mama, utanikumbuka.
Mama, kwaheri.
Mtoto analana huyu. Mwanaume gani huyu anayemleta eti mchota maji?
Ah, unajua baby, hii kama kawaida ndio nyumba yangu na ndio chumba chetu hiki. Sijui umekipenda.
Kizuri mume wangu.
Na huko kote huko unapokuona huko ndio kupo huru, jiko lipo hapo. Hiki cha mdogo wangu. Lakini pia ukiangalia katika mazingira, ukitaka kuangalia video ni hapa, ipo vizuri japokuwa la choo.
Umejipanga mume wangu.
Lakini pia ukitaka masofa yetu tunakaa pale.
Umejipanga ila.
Sikujipanga, unajua hizi zote ni mali za urithi tu. Baba yangu na mama yangu tangia walipokufa ameniambia nikae hapa na mlea mdogo wangu. Ndio hicho tu. Vyombo ndio hivi kidogo, japokuwa haviridhishi kutokana na maisha yako na kwangu nilioishi, lakini vinafaa.
Usijali mume wangu, jinsi ninavyokupenda. Wala usiwaze.
Kweli. Ah, jamani. Na hii cherehani kama unavyoiona, tangia mama yangu alivyokufa haijawahi kutumika. Na nilikuwa na mpango wa kuiuza, ila kwa bahati nzuri umekuja, naamini utajifunza na utaitumia.
Wow, kwa hiyo mume wangu nitaitumia mimi.
Ndio.
Asante.
Basi sio mbaya. Hapa ndio kwetu sasa, hapa ndio pa kupumzika.
Aisee, umejipanga mume wangu.
Ah, usijali, njoo baby, njoo baby, njoo baby. Sasa naomba uvumilie na maisha ninayoishi. Unajua maisha yenyewe ndio haya magumu. Lakini kwa vile tayari ya hiki kinanii hiki, naamini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Japo najua mama yako maneno yaliyonijibu ni yalikuwa ni machafu, lakini yote yanafanya nimeyasahau.
Kwa sababu nakupenda mume wangu, hata sisikilize wazazi wangu, kwani mimi nasoma? Mimi sisomi, kwa hiyo mimi nakupenda wewe.
Ah, ni kweli tangia ulivyoongea, yani ni maneno ambayo yananifanya nakuwa na faraja sana. Labda subiri nikuitie wifi yako pia umuone. Wejoa? Wejoa?
Abe.
Njoo bwana. Ah.
Aya.
Yaani wewe ukiwa ndani ni ndani tu. Yaani wewe ni ndani tu. Hata kutoka kutoka. Njoo uone vitu vizuri huko sasa hivi. Ah.
Shikamoo kaka.
Ah, marahaba, jambo.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Bibi, kwani ulikuwa bado umelala?
Eh.
Ah. Shule leo hamna? Mbona hujaenda shuleni?
Leo Nyerere Day.
Aha. Kumbe Nyerere Day. Basi sawa. Ah. Na unaona tupo wawili leo eh?
Eh.
Tupo wawili eh? Sasa na wewe jumla watatu tena, hatutokuwa kuendelea tena kuwa wawili katika hii nyumba. Nimeona huwa unapata shida sana muda mwingine unapotoka shule tena unakuta chakula hamna, mimi nimekuwa kwenye mahangaiko. Nimeona nikuletee wifi yako ambao ukitoka nyumbani, ukitoka shuleni, mambo ni safi kabisa, unakuta chakula kiko tayari.
Sawa, nimefurahi maana yake nikiwa nikitoka shule ndio nije nipike. Hadi naonaga uvivu siku nyingine nashinda na njaa.
Umefurahi eh?
We.
Wewe ulikuwa kijike. Sasa baby, huyu ndiye nilikuwa nakwambia mdogo wangu. Maana baada ya wazazi wangu wote kufa tulibaki wawili tu. Mimi na huyu. Huyu ndio mimi, mimi ndio huyu. Naomba umpende kama unavyonipenda mimi.
Usijali mume wangu, nitawapenda wote.
Kweli.
Kweli mume wangu.
Halo basi, I love you. Nakupenda sana.
Love you too, mume wangu.
Basi mie kaka, acha niende.
Ah, basi fanya maandalizi ya chai basi kidogo tunywe. Si unajua ndio hivyo kutoka harakati harakati tumechoka sana. Jamani, unioni?
Wow.
Ah, jamani. Vipi baby?
Safi vipi?
Ah, safi. Mbona umekaa kiunyonge unyonge, naona kama unawaza, unaangalia kitu, unaangalia nini sasa?
Ehe, Unajua tena upweke. Nishazoea kukaa na wewe.
Na
Safi, habari za kazi.
Bwana, za kazi ni nzuri, ila jana katika jana ndo nimepiga hela. Nimepiga kama 60,000 hivi. Basi ikabidi nikaona hapa sasa, nikiwa nawaza nafikiria hizi line na unajua wateja tena ndo simu kila kitu. Sema hapa inabidi nitafute simu. Kabisa tafuta simu ndio nikakutana na jamaa mmoja akawa anauza simu naye ana njaa zake. Unaona simu kama hii akaniuzia kwa shilingi 40,000 za Kitanzania.
Mume wangu, mimi nitatumia mimi.
Nikasema hii hainifai, mimi ndio hii. Umeona? Utumie wewe, mimi nimenunua, utumie wewe.
Naipenda, nitatumia mimi. Mbona utachukua hii ndogo? Kweli mume wangu.
Ha.
Kwani vibaya?
Nilikuwa napenda mimi bwana nini? Sasa najificha sana kaa hivi hivi. Wow. Umeona? Umeona hizo picha sasa. Kwa hiyo kutokana na hivyo, ila sasa nikwambie bibi wangu. Ulipokuwa na simu hiyo wataanza wasije wakaanza kuniibia ibia kwa sababu unajitupia tupia picha zako Facebook, nini huko sijui WhatsApp.
Si unajua tena, pesa ndio kila kitu.
Ila sasa cha msingi ninachokwambia hapa, nikipiga simu tunatengeneza rekodi hapa. Nikipiga simu una nani? Una jirekodi yenyewe. Na ukinipigia simu inajirekodi yenyewe. Nikija kila siku nakagua rekodi, nikikuta rekodi mbaya
Utanifanyaje sasa?
bahati ya hiki kitoto ila nje.
Jela miaka mingapi?
Sasa jela kwani shida gani? Si bwana niende jela ile umekuja. Na ukifa wewe lazima na mimi nife.
Haya bwana.
Ila usije ukafanya hivyo.
Haya sawa.
Love you. Haya, basi shika simu. Kwa hiyo chakula vipi?
Sijapika bwana. Nililala. Nikaa sijapika mume wangu, nikaa nikusubiri uje wewe. Umesikia?
Haya, basi twende nipeleke kwanza nikaoge maana nimechoka choka sana. Nyanyuka basi na wewe. Au nikunyanyue? Acha nikunyanyue wewe. Acha nikunyanyue.
Basi.
Hii simu nayo chaji nzima. Shit.
Basi nitakuja baadaye. Habari yako bro?
Safi.
Fresh.
Blaza. Blaza. Samahani na shida nayo mara moja.
Hapo.
Vipi?
Sawa.
Safi. Mimi ni mgeni kidogo maeneo haya. Sasa nimekuja hapa kuna mtu nimehojiana naye. Sasa na shida ya kuongea naye. Sasa kwa bahati mbaya simu yangu ikazima chaji. Sasa kama una simu kidogo na salio, naomba 200,000 niongee naye.
Tatizo ila usimalize hata dakika 5 ziishe kwa sababu unajua swala yetu sisi la mkataba.
Haina shida, uzuri wenyewe namba zake ni zikalili. Lakini safi.
Fresh.
Hey, halo. No boy, nimekuja huu mtaa maeneo ya kwenu, lakini sasa kwa bahati mbaya simu yangu kazima chaji. Ndio kuna mkaka mmoja alikuwa anapita nikamuomba. Sasa nilikuwa na shida kama 200,000, naomba unirushie 200,000. Ndio. Kuhusu mimba hiyo mimba usijali. We mwache tu huyo boya mchota maji nini atunze. Lakini mtoto akishazaliwa mimi nakuja kumchukua. Sawa nakuelewa, ila 200,000 urushe. Ila huyo mtoto mwache tu, jamaa atunze wewe na ubwege wake mwache. Lakini akizaliwa mimi nakuja namchukua mtoto wangu. Sawa, usisahau. Sasa mimi pia. Ila sasa usisahau 200,000. Haya. Sasa baadaye kama kawaida tutakutana maeneo. Sawa.
I love you. Ah, bro. Nashukuru sana.
Basi haina shida bwana.
Sawa, shida yangu nishamaliza bwana.
Maisha ni kusaidiana kaka.
Eh, haina noma.
Poa.
Ah, sawa. Simu hilo ingeniangusha kabisa nikose dili. Ah. Sawa. Sababu kasema atanushia. Kwa niwashe pikipiki yangu niondoke.
Yaani hapa kuku atayamaliza. Yote nasubiri mimi. Sasa nifanye kazi ngapi? Nilikuwa naona kuoa ni raha sana, lakini kwa ninachokiona kwa kweli. Naona angalia mziki.
Kwani wewe ulikuwa unataka niangalie nini?
Sasa mke wangu nakuuliza kiuzuri, majibu yako nao nijibu, yani hayarizishi. Kwa nini sasa?
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Mimi nakuuliza kiuzuri tu, naona unaangalia muziki.
Kwani wewe pale unaona nini?
Vipi?
Safi.
Kwa hiyo ile hela ina maana ulishaenda kuichukua hapa nipokuagiza.
Ndio nimeenda kuichukua hela, nimefanyia matumizi yangu mengine.
Hivi mke wangu ina maana unanikomoa au unatakaje? Wewe matumizi gani ambayo umeyatumia wakati ukiwa unajua chakula kipo, umekula, chai, kila kitu. Sababu matumizi gani uliochukua sasa kuhusu ile hela?
Nimeshakwambia matumizi yangu. Wewe unataka nitumie nini? Mwanaume wewe una gugu.
Hebu angalia sasa hivi nazidi kukonda kwa ajili yako.
Kwa hiyo
Mwanamke utaniua mwanamke wewe.
hata ukifa tunaenda na wengine bwana.